Pole kaka, huu ndio ulimwengu wetu, ulimwengu unaoendeshwa na sarafu ndugu. Tumekuwa kama wanyama wa mwitu, naambie tofauti wapi yahe? Kama wanyama hatuna tena mipaka ya umri, nasaba au vyeo. Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Haya ni maneno ya Ngoswe, anamweleza Mashauri. Walikuwa nyumbani kwa Ngoswe kwenye mtaa wa Majuu. Ngoswe alikuwa akimliwaza Mashauri baada ya kumfumania babake na mchumba wake Cheia. Ba. Fafanua maana ya kitamathali kwenye kauli iliyo na wino mwekundu, alama 2. Watu kuwatendea wenzao unyama, kuwadhulumu, kuwanyima haki, kuwafanyia maonevu. Mfano, Sagilu kumnyakua mchumba wa mwanawe Mashauri. Cha. Onyesha jinsi unyama wa msemaji kwenye dondoo ulivyoathiri wengine kwenye jamii. Alama 6. Ngoswe kufuja kodi ya majumba ya babake hivyo kumnyima mapato. Pili, Ngoswe kukusanya ushuru wa mashamba ya babake na kujiwekea kiasi kisichojulikana hivyo kumhini babake kipato. Tatu, Ngoswe kuwa na marafiki aliowaathiri vibaya waliokataa shule na kuishi kama wafalme kwenye makasri ya wazazi wao. Nne, Ngoswe alikuwa farisi wa biashara haramu ya kulangua dawa za kulevya iliyosemekana kupigwa marufuku. Kwa kuwa alikuwa mwana wa mtemi, wakuu wa serikalini walishindwa kumchukulia hatua. Tano, Ngoswe kuwa na mtandao wa kulangua dawa za kulevya zilizosambazwa hata na maafisa gerezani wakisaidiana na mahabusu, hivyo kuathiri utendakazi wa maafisa hao. Sita, Ngoswe kuwauzia wanafunzi wa shule na vyuo dawa haramu. Dawa hizi ziliwaharibu wakaishia kuwa mazube, wengine wakaacha shule na kuwa wazururaji mjini. Da, kando na msemaji wa dondoo hili, kuna wahusika wengine walioendeleza utovu wa maadili katika jamii. Thibitisha, alama 8. Moja, Sihaba kuhusiana kimapenzi na Sagilu ili apate kuchuma pesa kutoka kwake. Pili, Sagilu alikuwa na mazoea ya kuwanyang'anya waume wengine wake zao. Tatu, Nanzia anakuwa na uhusiano wa kimapenzi na Sagilu, matokeo yake ni kuzaliwa kwa Ngoswe. Nne, Sihaba ana majumba ya danguro anakowatumikisha wasichana wadogo katika biashara haramu. Tano, Mrima kuwa na uhusiano wa kimapenzi nje ya ndoa. Mangwasha aliweza kupata barua moja ya wapenzi wa pembeni na mumewe. Sita, Cheya anamsaliti mchumba wake Mashauri kwa kuhusiana kimapenzi na babake Mashauri. Saba, Mrima anashiriki ulevi na kutelekeza jukumu la malezi ya wanao. Nane, walevi walikosa adabu wakati walijisaidia njiani bila kuwajali wapita njia.